The Holy Spirit.
Hiyo unafukuza roho wa Mungu.
Somebody say amen.
Sema amina.
Praise the Lord.
Amen.
That is now to chase away the Holy Spirit.
Ni kufukuza roho wa Mungu.
And that's why I normally say here every time.
Na ndio kila wakati wanasema hapa,
When you come here and you see a leader who is leading the worship, is kneeling before the Lord.
ukifika hapo unaona amepiga magoti, na mara kwanza tunagusu ya kwamba kupiga magoti inahitaji kujitolea, inahitaji kujitolea ya kwamba Mungu niko hapa, ya kwamba mimi mtenda dhambi, lakini nimekuja kwako.
And once I talked about this, that kneeling before the Lord, it means total surrender. It means total surrender. That God, I am here. That I am a sinner. But I come before you. That is total surrender.
Hii ni kujitolea kabisa.
When the Spirit of God moves, when the Spirit of God moves, it shall find you ready.
Wakati Roho wa Mungu anapotembea, Roho wa Mungu anapotembea, itakupata ukiwa tayari, itakupata ukiwa tayari, itanena juu ya watu, itahudumu kwa watu.
It shall find you ready. It shall minister to people. It shall minister to people. Oh, rakatalabazentelebozika.
Amen.
Yeketelebobozaya rabazantayabo. Oh. You know, sometimes that is the heart we need.
Unajua, hiyo ndio ambayo moyo tunahitaji.
That is the heart the worship team we need.
Hilo ndio mambo ambayo waimbaji wanahitaji, ya kwamba unashuka chini, unaenda mbele za Bwana na unamwambia kwamba niko hapa.
That you surrender. That you go before Him. And you tell Him, I am here. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
So the leaders now wamemaliza kulead. Now they are saying,
Wanasema kwamba kila mtu omba, kila mtu omba.
everybody pray. Everybody pray. Hallelujah.
Amen.
Then you will find, move this one here. Then you will find somebody.
Utapata mtu, watu wanaomba.
People are praying. Oh, Jehovah, you live and there is none like you, Jehovah.
Yes. Yes.
Then you find someone is sitting somewhere. Oh, rakatalababozika, yeketelebobozaya. May you heal somebody here. May you deliver somebody here. May you visit your people.
Ukamwambia mtu hapa, tembelea watu wako.
So that church with somebody who has started the wine and spirit,
Hiyo kanisa. Na yule ambaye alianzisha,
it's one thing. It's one thing.
sawa, ni kitu sawa.
Hello?
Halo.
Sasa hapa hakuna amen. I said that church that worship that way with somebody who has started the wine and spirit shop.
Nilisema hiyo kanisa ambaye inaabudu hivyo, yeyote ambaye alianzisha duka la vinyweo,
Wine and spirit shop.
duka la vileo ni kimoja.
It is one thing. There is no day people shall see God.
Hakuna siku watu wataona Mungu, watu wataoponya.
People shall be healed. But I want to declare and declare that this altar shall raise somebody.
Lakini nataka kutangaza ya kwamba haya madhabahu itainua mtu.
That this altar shall raise somebody.
Haya madhabahu yatainua mtu.
You are there, yes.
Uko pale ndio jinsi ambavyo uko, jinsi ambavyo uko, umekuja na unasema ya kwamba ninahitaji unitumie, ya kwamba nitumie.
Just the way you are. The way you are. But you have come to Him and you say, I want that you use me. That he use me. I declare and declare that the Lord I serve shall ascend on you.
Ninatangaza kwamba Mungu ninakutumikia, atashuka juu yako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. People shall be visited.
Watu watatembelewa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. People shall be imparted.
Watu watatembelewa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Holy Spirit,
Roho wa Bwana
it shall ascend on people.
itashuka kwa watu,
Rakataya. People shall prophesy in the mighty name of Jesus.
watu watanena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rakatayabo. Sheketelebosaya. You know, sometimes I'm much happy
Amen.
Wakati mwingine nina furaha sana
when I read the book of Acts of Apostles.
ninaposoma Matendo ya Watume, inaniambia
It tells me that even the handkerchiefs that Peter was praying with, that Paul were using, that the Apollos were using,
ya kwamba hata vitambaa ambayo Peter alikuwa akiomba nazo, ambayo kina Paulo alikuwa anatumia, ambayo kina Apolo alikuwa anatumia,
that handkerchiefs, they were taken to people with problems and they got healed.
ya kwamba hicho kitambaa kilichukuliwa watu ambao wana shida na walipata uponyaji, ilitembelewa kwa watu ambao walikuwa inakuwa.
They were taken to people with challenges and they were restored. I want to declare that every problem, I hear God telling me something, that every problem in your life, it has an expiry date.
Ninataka kwamba shida yoyote, ya kwamba shida yoyote kwa maisha yako, ya kwamba ina mwisho.
Oh, shakatalababuzika. Every problem
Kila Ina mwisho.
Let it expire.
Wacha ikafike mwisho.
Let it expire.
Wacha ikafike mwisho.
Let it expire.
Wacha ikafike mwisho.
Let it expire.
Wacha.
Let it